Kwa ujumla wake wilaya ya Songwe tumepokea shilingi bilioni 15 milioni 58 laki 9 na 36 elfu 59 na senti 07. Fedha hizo tumezipokea kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo inawagusa wananchi moja kwa moja. Na miradi hiyo ni pamoja na umeme kwa ujumla wake kwa vijiji 45. Ombi letu, tuna maombi mawili. La kwanza ni watumishi. Wilaya ya Songwe kama zilivyo wilaya nyingine, inawezekana tunakabiliwa na changamoto ya upungufu wa watumishi, lakini hali ya wilaya ya Songwe kidogo ni tete. Ndio maana tunaomba kwa hekima na busara sana tutazamwe kwa jicho la pekee. Wilaya hii ina watumishi wachache kutokana na ukweli kwamba ni wilaya changa, ndio kwanza imetimiza miaka 6 sasa. Idadi ya watumishi waliopo pamoja na uchache wao wanafanya kazi kubwa kweli kweli, na sisi kama serikali tunawapongeza na tunawashukuru sana. Lakini tuiombe serikali sasa, tumuombe mama yetu kipenzi, hatuna sehemu ya kumkimbilia zaidi ya yeye. Tutazame kwa jicho la huruma kidogo kwenye sekta, kwenye eneo hili la watumishi, kwa sababu tuna upungufu wa zaidi ya asilimia 59 ya watumishi wote kwa ujumla, lakini tukiwa na upungufu wa asilimia 61 ya watumishi kwenye sekta ya tatu.
Uongozi wa mama yetu Samia ni mzuri sana, anaendelea kutuwezesha, kutuletea majengo kama hivi, majengo yote yenye huduma za muhimu. Naona uongozi uko vizuri. Changamoto tulionayo ni watumishi. Hospitali ya wilaya inahitaji watumishi kama 250 hivi. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kutuletea watumishi pia.
Mama Samia kwa kweli mwaka mmoja kwa si sekta ya afya kaitendea haki. Haja kupepesa pepesa, hajapepesa pepesa macho. Kwa kuendelea tunaomba Samia Suluhu afanye haraka kuajiri madaktari wawe wengi hapa, kwa sababu kuna hospitali kubwa tu ambayo inajengwa.
Hivi majengo kila kona yanapendeza na watu wanaendelea spidi kali. Kwa hiyo tunampongeza kiukweli. Na hisi ameona mbali mpaka ikaletwa hivi, kwa sababu huduma zake hazijakamilika na ndio maana madaktari wako wachache, ila na imani kwamba madaktari kiujumla wauguzi watafika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.